Za hivi punde, siasa za mkoa wa Magharibi zimekashifiwa pakubwa na wengi ikiwemo viongozi wa jamii ya Waluhya kwa kukosa mwelekeo wa siasa. Je, hatma za mkoa wa Magharibi kisiasa ni ipi?
And if there is a community in this nation, sometimes najiuliza, hujui kwa nini uko Kenya, ni wewe Mbaluya.
Ni siasa za magharibi mwa nchi ambazo zimekashifiwa pakubwa na wengi, mkiwemo viongozi wa jamii ya Waluhya wakitazamiwa kukosa mwelekeo wa siasa. Kwa muda mrefu jamii imeonekana kuwa na migawanyiko kisiasa, hatua ambayo imekuwa changamoto kubwa kwa jamii hii kuungana kwa kauli moja.
Yule mwenye atafuatwa na Waluhya sio mwenye atakuwa akizungumza kwa matanga kwamba anataka kuwa rais. Ni yule mwenye ataonekana kutoka Nairobi kwamba anaweza kulinda Kenya, Wajaluo wakiwamo, Wakikuyu wakiwamo, Waluhya wakiwamo ndani yake.
Mtu asije aseme it's impossible Waluhya kuungana. Inawezekana, and I'm here to testify that it is possible.
Tukiweka nia yetu pamoja maanani, hata mwaka wa 2017 inawezekana.
Jamii hii inalalamikia pakubwa kuachwa nje katika nyadhifa kuu serikalini kutokana na magharibi ya Kenya kuegemea pakubwa upande wa mrengo wa CORD. Lakini mdadisi wa masuala ya siasa Profesa Edward Kisiang'ani ana maoni yapi?
Watu wamegawanyika kabisa kabisa kabisa, kwamba hawawezi kuvutia upande mmoja na hawezi kukubaliana kuweza kuunga mkono mtu mmoja, hawezi kuendesha sera ambazo zinaunga mkono mtu mmoja. Mambo mengi hapa ambayo tunaona ni kwamba watu wengi wamegawanyika sana.
Siku mbili zilizopita ilitimia miaka 10 tangu kuaga dunia kwa aliyekuwa makamu wa rais Michael Wamalwa Kijana, ambaye alisifika na kupendwa na wengi na hivyo basi kuwa kiongozi aliyeweza kuleta pamoja jamii ya Waluhya. Iwapo marehemu Wamalwa Kijana angelikuwa hai, je, mambo yangelikuwa tofauti? Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.